Anasema
Unasikia? Sisi wadhamini tungekaa kule hivi, yani kule kule wanapokaa kabisa wachezaji kule.
Umeona pale? Pale. Pale mpaka kule. Pale wanakaa wachezaji na benchi la ufundi wa hiyo timu.
Ufundi wa nini uwanjani yule unamsikia huyu?
Sikiliza. Kwani kocha anacheza?
Achezi.
Ndio maana tumesema angekuja akae huku, sisi tukakae kule, kwa sababu sisi ndo tumedhamini hili kombe.
Sisi ndo tumedhamini ligi, yani kocha aje akae huku, sisi tukakae kule.
Nisikilizeni. Sikilizeni. Sawa, tukatai nyewe ni wadhamini, lakini pale linakaa benchi la ufundi wa hiyo timu, kocha na wachezaji. Sasa kocha anaondokaje mkae nyewe?
Sisi ni wadhamini.
Sikia, haya.
Umenielewa?
Sisi imagine sasa hivi tukaamua tukasema bana kombe limepotea, faida yake ni nini? Mwisho wa mwezi
Au tukasema tu kombe tuna kazi nalo.
tuna kazi nalo nyingine, haya mtafanya. Kwa hiyo inabidi mtusikilize, sisi tunataka tukae pale, watoke makocha waje wakae huko. Sababu makocha wacheze, sisi tukae pale.
NDARO, hebu mwambie amuite refa, tunataka kuongea, wadhamini tuongee naye.
Sikilizeni.
Mwambie refa wadhamini wanamuita huko.
Mwambie
Refa anaitwa na wadhamini.
Wadhamini wanamuita hapo.
hivi, nyinyi mnanielewa kweli?
Wewe ndio tuelewi, sisi tushakuelewa, wewe ndio tuelewi.
Sasa kuna timu bila kocha?
Si kocha kwani anacheza ndani na wewe naye.
Sisi ndo tumedhamini. Unanielewa? Hao unaona wanacheza hawa, sisi ndo wadhamini, sisi ndo NBC wenyewe.
Sisi ndio, hebu angalia. Unavyosikia
Au tunyang'anye mamipira yetu hapa.
NBC shinda mechi zako ndo sisi. Wewe uone hapa. Wewe mwite refa mwambie wadhamini wanakuita.
Mwambie wadhamini tuna shida naye.
Hem, kaeni wenyewe, mwenyewe mnanisumbua tu.
Kama nakuwa mbishi ni wewe na kuacha na ubishi wako, lakini mimi nishalala, nimeota matokeo ya mechi ya Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Ni hivi, Yanga atashinda 2.
Ni Mamelodi sio Mamelodi.
Ndio, Yanga atashinda 2. Simba atatoka sare kwa Mkapa. Yanga atashinda hizi 2 kwenda juu. Simba atatoka sare kwa Mkapa.
Binafsi mimi sina ushabiki. Mimi napenda kusupport timu zangu zote kwa sababu mimi sasa hivi na base na vitu vya kimataifa, kwa sababu ni game za kimataifa.
Hey, babu
Ushajiona mtu wa mataifa tena.
Mimi mtu wa mataifa, mimi naongelea mambo ya ndani siongei.
Hey, trip moja imeenda Nigeria, sio kimataifa.
Naongea vitu vya kimataifa tu. Kwa sababu nikisema mimi naweza kutabiri kwamba sisi Simba natoa hivi, Yanga natoa hivi. Haya, hawajatoa hivyo Davido atanionaje?
Itatoka.
Hawajatoa hivyo Davido atanionaje? Rema atanionaje? Haya, kuna Wizkid wananionaje? Wanaona mimi muongo. Mimi sitaki kutabiri kwa sababu kuna hapa na pale mambo yanatofautiana. Labda matokeo yametoka tofauti na nilivyopangilia mimi. Haya, kina haki na huko kule Nigeria. Sio tena mimi kama mwewe.
Basi baba.
Itakuwa sababu mimi nawaambia, mimi ambacho naweza kuambia Tanzania, sitabiri ila nawaambiaje, unaweza ukaenda uwanjani ukapata jezi na usafiri bure vyote. Unafanyaje? We beti kupitia Parimatch, screenshot mkeka wako, posti kwenye page yoyote, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe Facebook.
Facebook
Cha kufanya wewe watag pale Parimatch na au wa mention pale, alafu weka hashtag wanacheza unashinda, hashtag beti kijanja.
unacheza unashinda.
Baada ya hapo subiria DM yako, chukua tiketi yako bure ya VIP, sio regular.
Yaani ngoja ngoja ngoja.
Tiketi, usafiri, yani kila kitu.
Yaani usafiri unalipiwa, tiketi unalipiwa. Unasubiri nini kubeti na Parimatch wewe? Yanga 2 Mamelodi hoi. No, Simba sare. Kama unakataa kataa.
Mimi sitaki kutabiri.
Weza hapa.
Watanionaje Nigeria?
Weza wabuza. Niliacha hizi kazi kwa sababu nilikuwa naogopa kurogwa. Sasa hivi nimerudi.